Jiji la Dar es Salaam mwaka 2010 tulikubaliana na NSSF kutujengea jengo ambalo lingeweza kuwa ni suluhu ya kuweza kuondoa tatizo la machinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nao walikubaliana na sisi, wakaanza ujenzi pale Machinga Complex karibu na Karume, opposite na Karume. Lakini hali ilivyokwenda baada ya ujenzi, gharama zilikuwa ziwe bilioni 10, lakini wakati wanaendelea kujenga iliongezeka zaidi ya shilingi bilioni 2.4 hivi na kufanya bilioni 12.4. Lakini mpaka wanatukabidhi jengo lile tayari wakawa wanatudai shilingi bilioni 19.4. Yaani wamejenga, wamemaliza kutukabidhi tu, wameshatengeneza faida ya shilingi bilioni 7. Jambo hili halikuwa sawa sana. Lakini wanahabari, cha kibaya zaidi ni kwamba 2012 leo ni 2017, ndugu zetu NSSF wanatudai faida ya shilingi bilioni 30. Yaani lugha nyingine ni kwamba wao wametengeneza shilingi bilioni 30. Sasa kuna vitu ambavyo tulikuwa tumekubaliana nao pale awali. Jambo la kwanza, tulikubaliana kwamba wakati wanajenga jengo hili lazima jengo lile liwe na vizimba visiopungua vizimba 10,000. Lakini wakati wanajenga wamejenga vizimba 4,000. Jambo la pili, tulikubaliana kwamba ni lazima mikataba ile iwe wazi, lakini hawakufanya hivyo. Sasa tunaazimia nini? Tunaamua sasa, tunatarajia kuwakabidhi jengo hili wao waliendeshe ili wajilipe fedha zao. Kwa kuwa sisi jiji la Dar es Salaam hatuwezi kabisa, kwa namna ilivyo, hatuwezi kabisa kulipa fedha hii, kwa sababu miaka mitano kutengeneza shilingi bilioni 30 si jambo dogo. Na mkumbuke jengo hili lilikuwa kwa ajili ya ndugu zetu machinga ambao kimsingi hawana vipato kabisa. Kwa kuwa halmashauri imejiridhisha kwamba haina uhakika na uhalali wa deni lile, inapenda kuujulisha umma wa Dar es Salaam kwamba sasa NSSF walichukua jengo hili waliendeshe ili warudishe fedha zao, na baadaye sisi waturejeshee jengo hili baada ya kuwa wameshajilipa fedha zao. Kwa upande mwingine, halmashauri haihusiki sana na haikusimamia lile jengo wakati wa ujenzi. Ndio tatizo kubwa lingine lilijitokeza. Mtakumbuka kwamba wanahabari, jengo hili limejengwa na NSSF tu. Sisi wakati wanalijenga hatukuwa sehemu ya ujenzi na kila kitu wao walisimamia. Sasa inapokuja kwamba sasa wanahitaji fedha hizi tuwalipe, imekuwa ni changamoto. Tumejaribu kuwaomba mikataba, basi ilikuweje, mlikubaliana vipi? Hawataki kutoa hizi nyaraka. Kwa hiyo sisi kama Jiji la Dar es Salaam tunaamua sasa kwamba kama itashindikana kwamba hawataki, tumuombe waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Simbachawene pamoja na waziri wa fedha waingilie mgogoro huu ili kuweza kunusuru jambo hili ambalo kimsingi lina sura ambayo sio nzuri sana. Hii inatia hofu kwa sababu ukiangalia namna ilivyo na tulipofika, tumekuwa na msigano wa muda mrefu. Tumetengeneza kamati nyingi za kuweza kunusuru jambo hili. Wenzetu tukipanga leo hivi hawatokei, tukipanga hivi hawatokei. Sasa ukimya huu na unaendelea kuwa kwa muda mrefu, tumeona ni vizuri sasa mwana Dar es Salaam, waandishi wa habari wafahamu jambo hili na waweze kuwafahamisha watu hao. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru, asanteni sana.